Na mtazamaji, tuvuke tuelekee taifa jirani la Tanzania ambapo watu wanne wenye ulemavu wa kuona katika jiji la Dar es Salaam wameunda kundi la muziki linaloburudisha katika mitaa ya jiji hilo. Mwanahabari wetu Rajab Hassan amekutana na kundi hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hapa ni Kariakoo, kitovu cha biashara jijini Dar es Salaam. Shughuli za kila siku zimepamba moto. Lakini miongoni mwa umati huu kuna kundi la pekee la watu wanne wenye ulemavu wa macho na ala duni za muziki wanaoburudisha bila malipo. Huyu ni kiongozi wa bendi hii changa ijulikanayo kama Wema. Ametuambia kuwa ulemavu wake wa macho si kikwazo cha kuzima ndoto yake, ili hali amejaliwa mikono na akili.
Ya, niseme kulemaa macho sio sababu, kwa sababu vitu ambavyo vipo mwilini vinavyofanya kazi ndo vinatumika. Kwa hiyo kwa kuwa akili ipo na mikono kwa sababu ipo, kwa hiyo ilibidi nishirikishe vile viungo ambavyo vipo vinafanya kazi.
Wanatoa burudani ya bure kabisa, lakini wenye huruma na wanaofurahishwa na muziki wao hujaza kikapu chao kwa sarafu na noti. Kila mmoja hapa ana hadithi yake ya kusikitisha. Bi Witness alipata maradhi hatari ya surua akiwa na umri wa miaka 2 tu. Sasa anaishi kwa kuimba kutwa na ametuambia kuwa hakubaliani kabisa na dhana ya kupata riziki bila kuhangaika. Na huu ni ujumbe kwa walemavu wengine kama yeye popote walipo Afrika Mashariki.
Mi nachowaomba tu nao watafute chochote kile cha kuweza kuwasaidia, wajitume katika kazi.
Watu kama hawa walio katika kikundi hiki wangeweza kupatikana popote pale katika jiji la Dar es Salaam wakiwa kama omba omba, lakini hawa wameamua kuburudisha ili kujipatia riziki. Kundi hili hudamka kila siku mapema na kutafuta sehemu iliyo na makutano ya watu au barabara ili kuimba kwa umoja na kuhisi huruma ya wapita njia. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.